Toa chuma, weka chuma, mzee wangu, tayari usajili umeanza.
Ugali moto, mboga moto. Wenye maneno, wenye manunguniko, sawa? Weka kushoto. Jenga Simba Sports. Wanaoibomoa Simba ni wana Simba na wanaojenga Simba ni wana Simba wenyewe. Huu ni muda kwenda kutafuta matokeo. Matokeo hayatafuti kinamna nyingine, matokeo yanatafutwa kimkakati. Kwa hiyo wana Simba, kunyweni mtoli. Wakati wa kufurahi unafanyaje? Wa kufurahi unakuja. Muda wa masononeko unaelekea kuisha.
Jibrila Kasali, Ismail Tule.
Watu wametua siku moja vyuma viwili chap chap. Watu jana wamelalamika sana kwenye comment. Oh, kwa nini tuambiwe tuweke mabando yetu alafu tunaangalia nani anatambulishwa Kibabage? Yaani watu Kibabage wamemchukulia mchezaji mmoja wa kawaida sana, kumbe Kibabage ni mchezaji mzuri sana. Shida kule nyuma mwiko hakupewa nafasi kutokana na wao wenyewe jinsi walivyo. Ushaona bwana? Lakini kaenda Singida kazunguka pia. Ushaona bwana? Kwa binafsi watu waendelee kunywa mtoli. Maana nimeona baada ya kuwepo kule Meja Isamuhyo, baada ya kufanya interview yangu nimeona kuna media moja comment zilikuwa nyingi za kusema huyu mwamba kashanunuliwa, huyu kashapewa hela. Sisi hatupo kwa ajili ya kupewa hela. Sisi tuko Simba mpaka sasa tuko Simba. Toka nimezaliwa mimi nakula Simba. Mimi nafanya kazi Simba. Mimi Simba ni sehemu yangu ya furaha. Nikiona kuna shida nitasimama njia kuu, nitagonga misumari. Sawa? Lakini sio kila siku mimi nitakuwa nasimama tu mangungu tu. Try again. Magoli kuna muda. Hayo maneno yanatakiwa sometime tutie kwenye kabati, tuijenge Simba. Huu ni muda wa kuijenga Simba. Simba unaijenga kinamna gani? Angalia engo zilizokuwa na shida, zifanyiwe kazi ili tuijenge Simba. Wachezaji hao wametambulishwa. Nendeni kwenye comment mkatukane kwamba wachezaji sio wazuri. Au nao waliowaleta nao wamekula hela. Hao wachezaji ukiangalia profile zao zimejaa. Goalkeeping profile yake imejaa. Lakini ukimwangalia beki profile yake imejaa. Ukimwangalia yule winga pia anatambulishwa juzi profile yake imejaa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatambulishwa saizi wenye ubora. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kaeni makini, tulieni, furaha inakuja Simba. Sisi hapa kina Donald Trump wa Tanzania, sisi hapa tunaenda kuikomboa Simba Sports. Sisi tunaenda kuikomboa Simba Sports. Kwa hiyo tulieni, yani msiwe na shaka.
Mnandi.
Wale ambao wanajifanya wanambigili za kuharibu wachezaji wetu saizi, yani wakae mbali na watoto.
Lakini Mnandi, ukiangalia Young Africans kwa sasa hivi ni kama mpaka wamejipata kwa kile ambacho wamekifanya, usajili wa mapema, wamecheza mchezo kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa, lakini nyinyi wachezaji wamefika hata mchezo wa kwanza kuelekea kwenye mchezo huo wa kimataifa ni kama bado, yani kama mmechelewa hivi. Hilo sio tatizo Mnandi?
Kwanza ukizungumzia Simba Sports, yani sawa sawa unazungumzia madini ya Tanzanite ambayo dunia nzima yanapatikana Tanzania tu. Yaani ukizungumzia Simba unazungumzia madini ya Tanzanite. Na ndio maana wao wanahangaika hangaika kwenda kutafuta hata mchanga. Wao je kupata madini ya Tanzanite. Wao wanaendaga kwenye machimbo kule wanaenda kupata ule mchanga.
Mchanga wapi wakati mchanga watu wanang'aa?
Wao wanaenda kusindoki na yekua.
Au hujawaona jana?
Wao wanaenda kutafuta mchanga. Hawajai kupata watu kweli, wao wanapata mchanga. Wamepata wapi watu? Ndio wale wa kusuka nywele wale wamekuja kubeba viatu vya wenzao. Saizi nenda huko hawataki. Hawataki kwenda magodauni. Sisi tunasajili watu. Sisi hatuna scout nyuma mwiko, wao ndio wana scout kwetu sisi. Sasa sisi tunakuwa na wasiwasi gani? Sisi tunaenda kuchukua vyuma.
Mnandi jana
Haya, hawa wachezaji waliotambulishwa na Simba hawa watatu. Uliwasikia nyuma mwiko waliwainda kwamba wanawafuatilia. Hawa kimya kimya. Umafia ndio huu umeanza. Sawa?
Sports.
Sisi hatusajili. Sisi saizi tunafanya umafia. Hivi vyuma vitatu vilivyodondoka mataifa tofauti, hivi vimekuja kwa ajili ya kazi na bado kuna vingine vinamiminika. Kimya kimya utasikia kesho anatambulishwa mwingine bila kujua kwamba anatoka wapi. Wewe umesikia wanazungumziwa ovyo ovyo muda wote. Wao nao wamfuate. Wao wameanza kumfuata yule mtoto kutoka hapo kwa jirani zetu hapo Uganda. Sasa wale tumewagongesha kingi wale. Wale tumewajaza kwenye mfumo. Wale wote familia saizi ndio wanakusanya mafao yao, wanavuna, wanaweka kabatini. Yaani walikubaliana wawapige goli 6 ili wawatishe National Real. Sasa mimi niwaambie tu, hiyo ni copy hiyo. National washaandaa goli 7 huko.
Lakini wenzanu bado wanalalamika kiwango hawalizishi nacho wenzako cha timu kwa ujumla wake.
Kiwango cha nini? Hakuna asiyokubali kwamba Simba inacheza kiwango cha chini. Hakuna hata mwana Simba mmoja ambaye anafurahia kiwango ambaye kinacheza wachezaji wake. Hata ile juzi niko pale nilisema performance ya wachezaji iko chini sana. Viongozi wajitathmini huku ndani, wakae pamoja, waangalie shida nini, wasolve hii ili twende tukafanye vizuri kwenye maisha yetu. Maisha yetu sasa ni Champions League, sio ligi ya ndani hapa. Ligi ya ndani inatoa mwakilishi kwenda kule. Kwa hiyo sisi kule ndo kwenye maisha yetu. Tulikopata tuzo ya mashabiki bora tumepata wapi? Tumepata Tanzania. Sisi tumeanza kushabikia Simba mwaka gani? Leo Simba ina miaka mingapi? Miaka 89. Sawa? Watu wanashabikia Simba. Na msimu huu mwaka wa 90 huu tunatimiza huu. Tukifika mwezi wa 8 mwaka tutakuwa tumetimiza miaka 90. Timu ina miaka 90. Tushaye kupata tuzo ya mashabiki bora. Lakini barani Afrika Simba Sports kwenye vile vilabu vinane African Football League, Simba peke yake ndio kapata tuzo ile ya mashabiki bora.
National hawana mashabiki bora. Esperance de Tunis hawana. Wydad Casablanca hawana. Mamelodi Sundowns hawana. Kwa nini tupate sisi? Sisi ndo watu wa mpira.
Lakini kwa sasa hivi sasa mmekuwa kaba hamna Mnandi.
Kama tunakosaje? Tunazungumza pale kwenye madhaifu, lazima tuzungumze. Bila kuzungumza mtu hawezi kujua kwamba hapa kuna mapungufu. Tukizungumza wanaona kwamba hapa kuna shida, tupafanyie kazi. Na hivi ninavyokuambia tayari kunafanyiwa kazi. Wana Simba tulieni, msiwe na miemko. Hao wachezaji waliotambulishwa watatu, uliwasikia nyuma mwiko nao wameenda huko. Hata vumbi lao lilisikia. Sasa hivi tunafanya umafia, sio kusajili. Huu mafia. Huu mafia.
Kwa wachezaji hawa.
Sasa huu ni umafia.
Kwa hiyo mbele kule panakulizisha Mnandi kwenye eneo la ushambuliaji.
Wewe nakwambiaje? Vyuma vinaendelea kutambulishwa. Wewe una shaka gani? Wana Simba kunyweni mtoli. Huyo anaosema mimi nimenunuliwa, sawa, atunze maneno yake. Mimi clip ile ipo. Comment naziona zile. Sawa, namsubiri huyo huyo baadaye namwangalia kwenye comment tena. Je, anaendelea kuniambia mimi nimenunuliwa? Mimi nanunuliwa na nani? Mimi ni Simba, ananinunua nani? Nimeenda Azam? Nimeenda Singida? Au nimeenda kwa hao mabwaga bwaga?
Watu wanazungumza
Mimi nipo Simba Sports.
umenunuliwa kwa sababu mwanzo ulikuwa unasema kwamba tatizo mpaka litibike lazima kwanza uongozi ujitathmini.
Ndio nisikilize kwa makini. Mimi nina akili timamu, sijashikiwa akili. Ukishaona hivyo, nishaona kuna kitu ndani kinaendelea ambaye kinaenda kuinufaisha klabu yetu. Sawa? Mimi siwezi kusimama hapa nikahamasisha, oya sasa hivi tugome tusende uwanjani, wache waende wao tu. Sawa? Ile Simba sio ya Mangungu, sio ya Magoli wala Selemani Alubu. Ile Simba ya wana Simba wote. Tunaijengaje Simba? Kwenye madhaifu tutasema ukweli, lakini inapofikia mapindi tutakuwa tusupport, tuendelee kuisupport timu yetu. Manchester wana miaka mingapi hawajachukua ubingwa? Arsenal wana miaka mingapi hawajachukua ubingwa? Wamesusa timu yao. Si timu zile zina mashabiki pia wamezisusa. Eti. Kwa hiyo sisi tusiingie kwenye mifumo yao nyuma mwiko hao. Sawa, hao wanatujaza upepo ili ya maandamano waliofanya msimu huu ulioisha, hawataki waandamane tena kupata ubingwa. Kwa hiyo wanajua hii Simba hii tukikaa sawa sawa wataandamana tena kupata ubingwa. Sasa nimwambie sasa hivi sio kuandamana. Sasa hivi nitavuka mpaka nje ya nchi kuomba msaada kwenye kitovu cha dunia Marekani kule kwa Donald Trump. Sio hapa tu.
Unaungana na viongozi, hili ni balaa jingine ambalo linafanyika.
Nakwambiaje, naomba unisikilize. Wale wote wanaodoubt wanazungumza kwamba mimi nanunuliwa saizi, nimebadilisha maneno. Wakae wakijua kuna mimi nimebadilisha maneno ya kuzungumza, neema inakuja Simba. Yaani ukiniona mimi mwamba nabadilika. Nabadilisha story. Maana nishaona kabisa tayari nyama naziona, nishakunywa mtoli nyama zile pale. Hawa wachezaji wanatambulishwa saizi unawaona. Kushawasikia nyuma mwiko wanawafuatilia. Na wale wachambuzi wa mchongo mwasikia wanawajadili kwamba sisi tunashindwa, hatuna hela. Yaani tumemshindwa nani? Tumemshinda huyo mtoto kutoka hapo Uganda, si ndio? Allan Okello. Haya, hivi vyuma tulivyotambulishwa vina thamani ya Allan Okello. Allan Okello kacheza mataifa mangapi? Kacheza timu gani kubwa? Eti Vipers. Ina ukubwa gani Vipers? Sisi tumekutana nao tumegonga nje ndani. Sasa niwaambie, huyo Allan Okello awavushe kwenda robo finali. Huyo walomsajili mwingine anaitwa nani huyu? Jina lake gumu gumu. Eti Dipu madawa ya kumwagilia kwenye maji huko. Ya kuua wadudu. Dipu dawa.
Mechi moja katupia assist.
Mechi gani sasa? Kacheza na nani?
Na Mashujaa mechi ya ligi kuu.
Familia wale. Wale familia wale, ile mechi ile. Ile mbona Mtibwa wameshindwa kuwafunga goli hizo? Au Mtibwa kucheza nao?
Mtu sikajaa kwenye mfumo.
Subiri basi. Mbeya City waliwafunga hizo goli. Yaani zile timu ambazo hazina udhamini wao. Hakuna timu ambayo itaifunga hata goli tatu. Zote zile. Kutoka sasa ninavyokuambia nisikilize. Zile timu ambazo hazina udhamini wao kutoka sasa tunakoelekea, hakuna timu itaifunga hata goli tatu.
Kutoka sasa ama nyuma.
Kutoka sasa hivi.
Lakini na nyinyi simshaikula chuma 4.
Nani?
Na nyinyi si Na Yanga Afrika.
Na nani? Ukiona wanatufunga kuna mipango imeendelea ndani. Sasa hivi hiyo mianya yote sisi tunaenda kuziba. Nishakwambia wakombozi wa Simba washaibuka sasa hizi Simba inaenda kukombolewa. Kwa makelele miruzi tulieni. Au ngalombwezi achaneni nao. Sisi tunaanza kunywa mtoli hapa tarehe 24. Tarehe 24 sisi tunakunywa mtoli.
Jibril Kasali.
Nakwambiaje tunakunywa mtoli. Sawa? No Pinpin Camara golini. Lakini no problem. Sawa? Sio umenielewa kwa makini? No Pinpin Camara. No Yakubu Suleiman, lakini no problem. Jibril Kasila anasimama pale kwenye milingoti mitatu shughuli, na hakuna si akafanyiwe warm up si wapi. Yule anazama moja kwa moja kwenye mechi anaenda kukipiga. Wale wote wanaosajiliwa sasa hizi wote wanaenda kuungana na timu na wote wanaenda kukiwasha kule Tunisia. Yale zile mali, yale madini ya Tanzanite. Wao wale wachezaji angalia kwanza jinsi walivyo, angalia maumbo yao, angalia profaili zao zilivyojaa. Afu wasikilize wachambuzi wa mchongo kesho wanasema nini kesho. Wewe kuna watu mule na bado vyuma vinaendelea kudondoka. Yaani ugali moto, mboga moto. Kwa hiyo maneno ya kebei kebei saizi weka kule jalalani. Tunajenga Simba mpya. Simba mpya.
Vipi sasa watarajie kutoka kitu gani kwa Murtaza Mangungu? Hiki anachokifanya ni zaidi ya tishio.
Huu ni unyama.
Yaani ukisikia unyama huu ni unyama zaidi ya unyama.
Kwa hiyo sasa hivi mnaungana na Mangungu.
Kufanya nini?
Tunaungana na Mangungu.
Tunaungana na Simba Sports. Ukizungumza Mangungu utataja yeye na familia yake. Tunaungana na Simba Sports kuikomboa timu. Simba ni